Mimi naitwa Joseph Osmond Mbilinyi au Sugu, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. Leo mchana huu niko hapa ili na mimi nitoe kauli au sauti kwa yanayoendelea hapa nchini. Ni dhahiri kuwa kila mtu anajua hali ya kisiasa na yote yanayoendelea hapa nchini kwetu Tanzania. Mambo mengi yako kwenye sintofahamu na tension ni kubwa sana, kuanzia usalama wa raia, mashaka ya watu kutekwa, kupotezwa au kuuawa yanayoendelea kuripotiwa kila kukicha. Itakumbukwa kuwa kanda ya Nyasa tumekuwa wahanga wa utekaji, kwani mpaka sasa kuna ndugu zetu kadhaa akiwemo Dionis Kipanya, kijana wetu Chaula na kamanda Mdude Nyagali hawajulikani walipo, licha ya juhudi kubwa za kuwatafuta zilizofanywa na chama kwa kushirikiana na familia zao na wananchi, na jeshi la polisi kuahidi kwamba wanafuatilia, lakini bado jeshi la polisi halijatupa mrejesho, limekuwa kimya, limeshindwa kutoa majibu juu ya ni wapi walipo ndugu zetu hawa. Hali hiyo hiyo iko maeneo mengi ya nchi, kuanzia kanda ya Ziwa, kanda ya Pwani, kati, Dar es Salaam. Kuna kina vijana wetu kama kina Soka ambao wana na wenzake ambao sasa wanafikisha mwaka mmoja toka walipotekwa na bado hatuna majibu wala hakuna mtu aliyekamatwa kufanya vitendo hivyo vya kihaini. Kama taifa tumeendelea kuona ubabe wa dola unaopelekea mpaka kufikia kufungia makanisa na kuzuia na kuwanyima raia haki yao ya msingi ya kuabudu, kwa sababu kwa wanaoamini Mungu ndio kimbilio la mwisho katika yote tunayopitia. Sasa unapomnyima mtu haki ya kwenda kwenye kimbilio lake, sijui unatarajia huyu mtu unampush kwenda kufanya nini? Ndugu wananchi, uhuru wa kutoa maoni umezidi kubanwa kwa watu mbalimbali kukamatwa wanapotoa maoni yao ambayo ni tofauti na watawala. Kuna kitu kipya sasa kinaitwa doria mitandaoni. Polisi eti wanapita mitandaoni kutafuta wakosoaji wa serikali na wanawakamata, na baadhi ya vyombo vya mitandaoni hizo online TV na kadhalika vinafungiwa. Yote ni madhara ya hiyo doria, kitu kinachoitwa doria ya mitandaoni. Kwa hiyo askari wetu saizi hawafanyi tena doria mitaani kukamata wahalifu, wanafanya doria mitandaoni kutafuta wakosoaji wa watawala. Juzi tumemshuhudia waziri wa mambo ya ndani, ndugu yangu Innocent Bashungwa, Mkatoliki kabisa, akimwagiza IGP kwamba polisi waongeze doria mitandaoni ili wakamate wakosoaji wa serikali. Hili halikubaliki. Ni lazima viongozi wa CCM na serikali yake watambue tofauti ya kukosoa na kutukana. Wao wakikosolewa wanasema wametukanwa, hao wanatukana, wanatukana. Jibuni hoja.